Majamdimu jana tuliamwaga hapa kwamba Offen Chikola ni mwananchi. Watu wengi wakawa wanauliza Kawambwa Chikola ni yule yule ambaye aliwachoma Yanga pale Chamazi mabao mawili baada ya Tabora United kushinda 3-1. Nikamwambia yes, ndio yule yule Offen Chikola Mtanzania. Maana swali jingine ambalo niliulizwa sana jana ni kwamba huyu ni raia wa nchi gani? Offen Chikola amekaa kama raia wa kigeni hivi salama gani?
Yaani kweli. Muonekano wa Chikola hasa anavyocheza kiwanjani.
Ndio.
Unaona kama huyu. Ila ni mtu wa Morogoro mzangu. Morogoro moja hiyo.
Kwa kina Kibwana Shomari. Maana Kibwana sasa hivi ndo anaimiliki Morogoro kuliko Twaha Kiduku. Ana mbwembwe sana na Kibwana Shomari.
Ila tu anamwambia jina kali Mkambe.
Sawa, Offen Chikola winga ambaye ameonyesha makubwa sana kwenye kikosi cha Tabora United wakati yupo kwenye kikosi cha Geita Gold. Kuna namna ambavyo leo ukimtazama Offen Chikola unasema yes, amekuwa, yani daraja lake la kiuchezaji, lakini pia hata takwimu zake zimeongezeka alipofika Tabora United.
Yeah, ukimtazama Offen Chikola wa Geita Gold na Offen Chikola wa Tabora ni wawili tofauti, ni wachezaji wawili tofauti kwa maana ya matendo uwanjani, uwajibikaji na hata matokeo ambayo anaweza kuyatoa kama mchezaji. Kwa nafasi yake yeye kama winga, unatarajia kuona vitu vingi akivifanya uwanjani kwa winga wa kisasa.
Ndio.
Winga wa kisasa haumsubirii tu kupiga cross. Winga wa kisasa haumsubirii tu kufanya zile safari za kupanda na kushuka.
Ndio.
Winga wa kisasa sasa hivi wamekuwa wakitumika katika utengenezaji wa nafasi, na kwa lugha ambayo imekuwa ikitumika kwa wachezaji ambao wanacheza pembeni, sio tena winga anaibia kuingia ndani, anakuwa na mambo mawili kichwani, aidha apige cross au acurve kama ana uwezo wa kufunga, na amekuwa akifunga mara nyingi katika design hiyo, kwa sababu walinzi wamekuwa hawana majibu sahihi. Huyu mtu anapiga cross, huyu mtu anafunga kwa sababu ya matumizi ya mguu wake wa kushoto na upande wa kulia ambao anacheza na namna ambavyo anaegemea kwenye hizo half space. Mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya ni kwenye matumizi sahihi ya nafasi ambazo anazozipata.
Ndio.
Kwa takwimu za msimu huu, akiwa na kikosi cha Tabora United amecheza michezo 28, amefunga mabao 7 na ameassist mara 2. Ni takwimu ambazo zimekuwa kubwa zaidi tofauti na msimu wa nyuma yake akiwa na Geita Gold 23, 24.
23, 24 hiyo.
Kwa hiyo unaona katika eneo la namba amekuwa ni mchezaji ambaye ana namba nzuri, katika eneo la uwajibikaji ni mchezaji ambaye amekuwa anawajibika vizuri, na hata mwalimu amekuwa akishawishika kumpa nafasi, kwa sababu hata ukitazama wakati akiwa Geita Gold si mchezaji ambaye alikuwa anaonekana mara kwa mara.
Kwa mara.
Maana yake ya game time ilikuwa ndogo tofauti na msimu uliomalizika akiwa na Tabora United. Kwa hiyo uaminifu kwa upande wa mwalimu na ule utendaji na matokeo ambayo anatoa uwanjani yamekuwa chanya zaidi kuliko hasi, wakati tunaona akiwa na progress toka msimu wa mwaka juzi na msimu wa mwaka jana.
Sawa sawa.
Lakini ukitazama Tabora United ya msimu wa mwaka jana kulikuwa na mabadiliko tofauti tofauti ya benchi la ufundi, kwa maana ya alikuwa Anset Makiadi, akaja Mang'ombe, lakini makocha wote ambao wamepita katika kikosi cha Tabora United bado upande wa Offen Chikola ulikuwa ndio upande ambao una nguvu zaidi kuliko upande mwingine ambao tunazungumza upande wa kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo hata mpango kazi wa timu na namna ambavyo wana flow, moja kwa moja unaona walimu wote ambao wamepita katika kikosi cha Tabora United walikuwa wanamtegemea Offen Chikola katika utendaji wake uwanjani ili timu iweze kupata matokeo.
Ndio. Ndio. Sawa. Asante sana Kitasa Deo Traffic Ungai. Nimeona hapa pia wadau tayari wameanza kuchangia kuhusiana na hilo la Chikola. Wanasema Chikola alikuwa bado kuhamia hizi timu, asithubutu kwenda sasa hivi timu kubwa, anahitaji muda zaidi. Kwa muda huu tuende tukamsikilize Azim Ramzi, Babu Upara, ambaye naye pia amemgusia Offen Chikola, moja kati ya wachezaji ambao wameonekana na matumizi mazuri ya mguu wa kushoto. Kama endapo Yanga watafanikiwa kumnasa kweli kama inavyoripotiwa kwenye taarifa za usajili, ni kitu gani haswa ambacho wanakwenda kukiongeza kwenye kikosi chao?
Wanaenda kupata kitu kipya kwenye kikosi chao, kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji ambao wanao wengi ni aina tunasema wanamudu vizuri kucheza katika mtindo mmoja, sio wale mawinga ambao ni asilia. Offen Chikola ni aina ya mchezaji ambaye yeye kiasilia ni winga, Kwa hiyo kumpata unakuwa umeenda kuweka kitu kipya kwenye kikosi, hasa pale kwenye zile dimension za kiushambuliaji, kwa sababu sasa hivi Yanga unaweza ukawatabiri. Pacome anapokuwa pembeni ya kiwanja, unajua hawezi kwenda moja kwa moja kwenye kibendera kwa ajili ya kucross ule mpira, lazima atataka kuingia ndani, kwa sababu anakuwa na ubora au anakuwa na uhatari zaidi anapoingia katikati ya kiwanja. Vivyo hivyo kwa Maxi Mpia Nzengeli, vivyo hivyo kwa Clement Mzize. Hawa watatu ambao nimewataja ndio Yanga wametumika kwa kiasi kikubwa kwa msimu uliopita. Lakini ukimwangalia namna Offen Chikola anavyocheza, ni mchezaji ambaye yeye mara nyingi anafurahia kupita au kutoka nje ya kiwanja, kwa maana ya kupita pembeni ya kiwanja kwenye chati. Inakunufaisha nini kama timu? Inaisaidia vipi inaisaidia vipi timu au kuwasaidia wachezaji ambao wanakuwa wanacheza katika ile safu ya ushambuliaji? Yeye anapopita pembeni ya kiwanja kwa maana ya kwenda kulishambulia lile eneo la nje ambao ni kwenye mstari, ataitanua safu ya ulinzi ya timu pinzani, kwa maana ya beki namba 2 wa timu pinzani ataenda kumkaba Offen Chikola kwa umbali mrefu, ambapo atawatenganisha baina ya beki namba 4 na beki namba 2 au baina ya beki namba 3 na beki namba 5 wa timu pinzani. Maana yake ni nini? Kuna nafasi ambayo itafunguka katikati ya wale mabeki wawili ambao wameachana distance kubwa, lakini pia kuna nafasi nyingine pia ambayo inapatikana nyuma ya migongo ya wale mabeki wawili, ambayo kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye safu ya ulinzi sasa ambao ni wa timu yake Yanga, zinapatikana zile nafasi za kukimbia kwa ajili ya kwenda kupokelea mipira nyuma ya migongo ya walinzi wa timu pinzani au katikati ya hao wachezaji wawili ambao wanakuwa wanacheza kwenye safu ya ulinzi kwa timu pinzani.
Tumetambulisha mchezaji mmoja tu, mmoja tu, lakini vilio vimekuwa vingi, makala za kujieleza, kulalamika zimeandikwa kama 100 mpaka sasa hivi. Sijui shida ni nini, sijui mtu unaumia na nini. Unajua kitaalam inashauriwa hata na daktari, maumivu yakizidi sana inabidi upate vidonge utulie, sio uendelee
Sawa.
Hilo ni moja ambayo Yanga watanufaika nalo.
kutatarika. Hii hali itazidi kuwa mbaya kama hawatatulia, kwa sababu ndiyo kwanza tumeanza na mmoja na wapo wengine kama 7 hivi.
Sawa. Offen Chikola wanasema ni mchezaji ambaye hajakamilika kwa aina ya timu ambazo amepita. Amepita Geita, amepita kwenye klabu ya Tabora United ambao ndo sasa hivi bado anaitumikia.
Sasa shekhe, tukifika huko 7 tukamaliza, si tutapata shida hapa, si tutafunga sana maturubai hapa kipindi hiki, kama huu mmoja tu.
Ni mchezaji ambaye ana mapungufu gani ama ni vitu gani ambavyo anahitaji labda akipata kocha ambaye mwenye CV kubwa zaidi ya hao ambao aliwahi kumfundisha?
Watu wanajieleza, wanaandika, wanasema, wanalia, wanafanya kila kitu.
Kwa haraka haraka vitu ambavyo vinaonekana kiufundi, anaonekana ana changamoto ya maamuzi kwenye upande wa decision making, kwa sababu kuna muda ambavyo huwa anaamua muda ambao ulifikiria yuko kwenye sehemu ambapo alitakiwa aachie mpira, lakini anataka kubaki na ule mpira kwa sababu anaamini mpinzani anaweza asiupate kwenye miguu yake.
Jamani, wawe na subra, wawe na utulivu, wawe na busara ya kuvumilia. Kawaida ya mwiba ukishaingia, unatakiwa ukae chini, upake pake mafuta, uutoe taratibu, sio ushindane tena kuendelea kukimbia uwai nyumbani, utazidi kwenda ndani huo mwiba, madhara yawe makubwa.
Lakini pia kuna mazingira magumu ambayo mara nyingi huwa anajaribu.
Wanatakiwa hapo hapo mwiba ulipoingia wakate chini, waketi chini, wapake mafuta taratibu, alafu wauchomoe huo mwiba kuepuka madhara makubwa.
Makocha wanashauri na wanaruhusu kufanya, tunasema ile kuriski mipira kwa maana ya kujaribu maeneo ambayo ni magumu, lakini yeye ile kujaribu kwake
Ndugu yangu,
Kwani Ali unasema kwamba bado wachezaji 7.
inakuwa ni too much. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anakosea kwenye kuelewa ni muda gani aachie mpira na ni muda gani
Katika hao wachezaji 7 ambao unasema bado hamjatambulisha, wote mlikuwa mnawania na Simba au?
sisi hatuwanii mchezaji na mtu yoyote, ndio maana nashangaa vilio vinakuwa vingi.
aweze kubaki na mpira, aweze kuhold kwa ajili ya kuituliza tempa ya timu na kwa ajili ya kuwaruhusu au kuwasikiliza wachezaji wenzake waweze kupita kwenye zile movement.
Sielewi mimi hii hali inakuwaje. Sisi tulikuwa na target zetu na tunakwenda sokoni tukiwa na kibunda cha kutosha, na mbele yetu yupo kiongozi, rais mwenye ushawishi, mtu ambaye anaweza akazungumza na wewe Musa Kawambwa saa hizi, na baada ya lisali moja wewe ukaja kufanya kazi Yanga.
Kwa hiyo kuna muda ambavyo anafanya ile delay inakuwa inaharibu ile movement au ile flow ya kiushambuliaji. Huo ndio upungufu ambao anao na ni kitu ambacho kiufundi kinarekebishika kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao unakuwa unacheza nao kwenye kikosi. Lakini kitu kingine ambacho unamuona Offen Chikola kwa haraka haraka anacho, kuna kitu ambacho tunasema ule uzembe, laziness.
Hiyo convincing power anayo Engineer Hersi Said. Musa, huwezi kwenda kumchukua mchezaji kama unafanya vetting hivi, yaani una asubuhi saa 2 akiamka anapokea simu ya CEO, saa 4 anapokea simu ya mjumbe wa bodi, saa 6 anapokea simu sio ya makamu mwenyekiti, saa 10 anapokea simu ya mwenyekiti.
Hii laziness inatengenezwa kwa kile ambacho kinatengenezwa ndani ya timu, kitu ambacho kinaitwa ile team spirit. Kuna wachezaji ambao ni wazembe, hawawezi kutrack back, ni aina ya Offen Chikola. Utamuona mara nyingi akirudi kwenye ule mstari, kituo cha mwanzo cha ulinzi cha timu yake, kwa sababu yeye anaamini eneo la kuanzia katikati ya uwanja kwenda juu ndio eneo ambalo anaweza kutoa ule ubora wake.
Usiku kabla jalala.
Sasa kama unapata coaching ambayo ni nzuri, anaweza akakutengenezea mazingira usiwe unarudi kweli kukaba eneo kubwa, ubaki katikati ya kiwanja kwa ajili ya kuwa unasubiria zile transition na counter attack. Na amekuwa ni bora katika kipengele hicho Offen Chikola, kwa sababu ya lile tenki lake linaweza kumwaga mafuta ya kutosha, ana energy kubwa, lakini pia kwenye upande wa kasi ni mchezaji ambaye ana kasi ambaye anaweza akashindana katika yale matukio ya mmoja dhidi ya mmoja na akayashinda kwa usahihi.
Ndio. Yanga wameshakuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye eneo hilo la winga. Na hivi tunavyozungumza kwenye kikosi cha msimu uliopita Faridi Musa alikuwepo pale, Dennis Nkane alikuwepo pale, lakini wameonekana sasa hivi wale natural wingers kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga imekuwa mtihani. Ni kitu gani ambacho anacho Offen Chikola tofauti na Faridi Musa, Dennis Nkane na mawinga wengine ambao kwenye kikosi cha Yanga?
Kawazidi katika upande wa technical level, tunasema technical level ya mchezaji, uwezo wa kupokea mpira katika maeneo ambayo ni magumu akiwa amelipa mgongo goli la timu pinzani, lakini namna ambavyo ana uwezo wa kutoka kwenye pressure ya pinzani. Offen Chikola amewazidi Dennis Nkane, kamzidi Jonathan Ikangalombo upande huo, lakini pia kamzidi Faridi Musa.
Hii ni upande wa kiufundi ambao tunapima ile technical level, lakini namna ya kuexecute, kutafsiri zile mbinu za kiuchezaji za wachezaji wenzake. Unaweza ukamwona Offen Chikola mara nyingi anaendana vizuri na kasi za wenzake, ukiacha ile changamoto yake ya kudrain kwenye baadhi ya matukio au kuamua isivyotakiwa, lakini anaonekana ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye mazingira yoyote yale na akafanya vizuri. Akiwa Geita akacheza vizuri katika winga moja, winga nyingine anacheza Edmund John, walifanya vizuri. Lakini unamuona pia Tabora United, upande mmoja anacheza Yakuba Sonia, upande mwingine anacheza yeye mwenyewe, amefanya vizuri. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu uwezo wake wa kutafsiri zile mbinu za kiufundi ambazo zinatolewa na benchi la ufundi ambaye ni kocha mkuu, ana uwezo mzuri wa kuenda kutafsiri, kujua kitu gani kinahitajika kiwanjani, wachezaji wenzake wanaweza kuendo vipi ile pressure ambayo yeye anaitengeneza, na ni mchezaji ambaye anaweza akasolve matatizo kiwanjani. Solve matatizo kiwanjani maana yake nini? Sio kwenda kuamlia ugomvi, ni kwenda kumsaidia mchezaji mwenzako wa timu yako ambaye anakuwa kwenye ile pressure, anamiliki mpira. Unaweza kumsaidia vipi? Ni kwenda kumpa suluhisho kwa ajili ya kuomba mpira, na amekuwa na uwezo mkubwa wa kwenda kucombine ile combination play ambayo anaweza kuitengeneza. Ni kitu ambacho unaona kimekuwa kigumu kwa Dennis Nkane, kimekuwa kigumu kwa Faridi, lakini pia bado ni kigumu kwa mchezaji kama Jonathan Ikangalombo ambao ni mawinga asilia ambao Yanga anao sasa hivi. Ndio maana hawapatii nafasi, kwa sababu kuna maboksi mengi ya kiushambuliaji baada ya kufika kwenye ile mita 40 kuelekea kwenye lango la timu pinzani. Au wachezaji watatu ambao Yanga anao kama natural wingers hawapatii nafasi kwa sababu ufanisi wao kuanzia hizo mita 40 kwenda kwenye lango la timu pinzani huko katika kiwango cha chini, tofauti na wanachokitoa au ambao sio mawinga asilia au viungo.